Wako unatawala, e Bwana, endelea kutawala roho zetu, endelea kutawala akili zetu, endelea kutawala kazi zetu, endelea kutawala kanisa lako e Bwana. Tawala e Bwana, tazama ili watu wako wanaokuja Bwana wakakusifu, rehema zako na fadhili Bwana, tazama ikashuke katikati ya watu wako. Asante e Bwana wa mabwana, asante e Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo tunaomba mkono wako nguvu na neema e Bwana, tazama ukatawale katika maisha yetu, ukatuonyeshe njia, ukatuonyeshe njia e Bwana, tazama achilia nguvu ya ufufuo, achilia nguvu ya neema Bwana, tazama ikashuke katikati ya watu wako Yesu, tukakuone Bwana, tazama ukahudumia watu wako katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na neema, nguvu na uweza Baba vinaweke pia mahala pa juu. Asante e Bwana, asante Mungu wa rehema na neema, tunakushukuru tena Bwana, tazama ili neema yako uweza Bwana ikaonekane katikati ya watu wako. Oh, libarikiwe jina lako e Bwana, usifiwe utukufu wa neema yako, kwa kuwa vyote ulivyoifanya kwa mkono wako e Bwana, tazama navyo vitakusifu, navyo vitakutukuza. Utaachilia neema katikati ya vitu ulivyojiumbia wewe mwenyewe e Bwana wa mabwana, ili nguvu za uweza na wokovu zionekane katikati ya watu wako. Asante Mungu wa miungu, asante Bwana wa rehema na neema, tunakuhimidi wewe uliye mfalme mkuu, Bwana wa mabwana. Ndipo sasa Bwana, tazama tunamleta mikononi mwako yule uliyemwandaa kunena nasi katika mchana wa leo. Yesu Kristo, mshike kinywa chake Bwana, akanena neema, akanena maneno ya kujenga, akanena maneno ya kukutukuza wewe Yesu, tukatiwe nguvu Bwana, tukaonekana mbele zako ya kwamba tumestahilishwa e Bwana kwa jinsi ya neema ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu tazama, katika mchana tutakuona, tutakuona katika neno e Bwana, na kila mahala wewe umedhihirika katika uwezo na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kushukuru, amen.
Ni wakati mzuri tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Roho wa Mungu akusaidie utulie, maana watu wengine ndio wanapata mwanya ya kutoka nje, na nikitazama kwenye madirisha kule naona mara hivi wanachomoka, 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 na shetani anasema wewe nenda kapumzike pale, joto sijui nini. Wewe unafikiri ni wewe, lakini kuna mtu mmoja ambaye anakuambia. Kwa hiyo uwe mwangalifu, usiambiwe na mtu huyo. Mwambie umeshindwa, mimi nabaki hapa nasikiliza maneno ya Mungu. Haleluya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndiyo, nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Mustafa Lindalo. Kama uko mgeni unaweza kuuliza labda baadaye, huyu alisimama ni nani? Nasema ni Mustafa Lindalo, mtumishi wa kanisa hili letu la Mwananyamala. Ninashukuru Mungu tena kuwa mbele yako kwa siku ya leo ambayo Mungu ametupa kibali kuwa machoni pake.
Ni neema kubwa kama tunaendelea tena mwaka huu tunapata neema ya kufika leo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Ni neema kubwa, maana hakuna chochote tulitoa kwa Mungu isipokuwa ile neema yake tu ya kutupenda na kutuokoa na kutupigania katika kila hali ambayo tunaweza kukutana nayo ya matatizo yetu. Haleluya, haleluya. Naomba uchukue kalamu yako na daftari na umpe Msibira mic nyingine, kama mic ziko mpe Msibira mic. Ndiyo, siku ya leo tuna neno la Mungu ambalo amenipa kuleta kwako. Tunaenda mara moja kwa moja kusoma neno la Mungu katika ujumbe wa Nabii Daniel sura 6. Sura 6 ya Nabii Daniel. Nasema utampa Msindira mike maana atasoma baadaye. Atasoma baadaye nafasi zingine. Ninasoma katika kitabu cha Nabii Daniel. Nabii Daniel sura 6, sura 6 na mstari wake. Daniel sura 6 mstari wa 10 tutafika mstari wa 18. Ninasoma. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kusihi. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme kuhusu habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote na kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe e mfalme, hakujali wewe e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitayarisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi, sibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likawekwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, isibadilike neno lolote katika habari za Danieli. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Amen. Amen. Bado mzee angali anasoma. Ndiyo, ninazungumza kuhusu kama kichwa cha neno. Shika daftari yako na kalamu, andike tabia ya Mungu ni kujibu maombi. Tabia ya Mungu ni kujibu maombi, ndiyo tabia ya Mungu. Ninazungumza habari za Daniel. Huyu Daniel alikuwa mmoja wa wana wa Israeli kutoka Yuda wakati wa uhamisho wa Babeli, wakati Nebukadneza alihusuru Yerusalemu, akawapeleka uhamishoni Babeli, akapeleka na Daniel na Meshaki na Abednego. Vijana walikuwa maarufu kabisa, Watu wenye kujua kuomba Mungu, watu wenye kuwasiliana na Mungu, watu wenye kuwa na mahusiano na Mungu katika maombi. Wakapelekwa Babeli kwa kifungo cha Babeli na mfalme Nebukadneza wa pili. Walipofika Babeli, Mungu akamwonyesha Danieli hali ya nchi ya Babeli. Alipoomba, Mungu akamwonyesha hali ya nchi ya Babeli. Danieli aliandika ujumbe karne ya 7 kabla Kristo hajazaliwa. Ndio aliandika hii ujumbe na kupeleka ujumbe kwa watu wa Babeli. Alikuwa huko uhamishoni, akaandika huko. Basi Danieli alipofika viwango hivyo, Mungu baada ya kumwambia afahamu kinachotendeka pale kwa wafalme wa Babeli, Mungu akampa ujumbe huu kupeleka kwa wafalme wa Babeli na viongozi wa Babeli. Na lengo la ujumbe wa Danieli ilikuwa kulaumu ukaidi, ukosa uadilifu na uasi wa watu wa Babeli kusimamisha sanamu ya dhahabu na kuiabudu na kuishujudia. Hiyo ilikuwa lengo la ujumbe wa Danieli kupeleka kwa wafalme wa Babeli. Danieli akafika mahali pale na ujumbe, akawapa ujumbe. Lakini ujumbe huu ulikuwa mzito sana katika masikio ya wafalme wa Babeli na viongozi, kwa sababu sanamu walioisimamisha, hii sanamu ndio ilikuwa tegemeo lao, ilikuwa kama katiba ya nchi, kwa sababu ilikuwa sheria ya Wamedi na Wajemi ile sanamu isimamishwe. Nilipojaribu kutafuta vitabu vingine nione hiyo sanamu, naona sanamu iko inaandikwa, ilikuwa inaandikwa sanamu kubwa, ilikuwa na mnyororo kama nyoka, nyoka inazonga zonga kama mnyororo wa nyoka. Biblia inasema ilikuwa na ziara 60 hivi, ziara 60 kwenda huku na ziara 10 kwenda hivi. Ilikuwa ndefu sana, ni pepo kali. Na ilikuwa sheria kusema ya kwamba hii ndiyo Mungu wa watu wa Babeli. Taifa lote lilikusanywa na mfalme alizindua hii sanamu. Mfalme Nebukadneza wa pili ndiye aliyekuwa mfalme enzi zile, akaita watu wote kuzindua hii sanamu na kuambia watu wote kama hii sanamu ndiye Mungu wa Babeli, maana hawakujua Mungu mwingine ambaye anaweza kushuhudia isipokuwa ile sanamu, na kila mtu anapaswa ashuhudie ile sanamu kama Mungu wa Babeli. Awe mgeni anaingia Babeli mpaka afike kwanza kushuhudia ile sanamu, ili baadaye aende akakae mahali pake. Na watu wote wa nchi walishika hii amri, ilikuwa sheria, ilikuwa katiba kabisa ya Babeli, hii sanamu ishuhudiwe na kila mtu. Lakini Mungu ni Mungu. Watu wanajaribu kumpinga Mungu, lakini mwisho wanashindwa, kwa sababu uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko uwezo wa wanadamu. Haleluya, haleluya! Uwezo wa Mungu ni mkuu kuliko uwezo wa wanadamu. Huyu Danieli pamoja na vijana wenziwe wa Shadraka na Meshaki na Abednego walikataa, hawataabudu sanamu, sababu walimjua Mungu wa kweli. Na kila siku Danieli aliomba mara tatu, alikuwa na mawasiliano na Mungu, alikuwa anazungumza na Mungu, alikuwa na uhusiano na Mungu kila siku, na kila siku Mungu aliongea naye na alimuonyesha hali ya watu wa Babeli jinsi walivyo. Na Danieli alikuwa mtu wa maombi, wa sala na maombi na kufunga na imani kali. Basi Danieli akawa na msimamo namna huu, akasema na mfalme na viongozi wa nchi, mimi siwezi kushuhudia sanamu kwa sababu ninamjua Mungu aliye kweli. Haleluya! Basi jambo hili likaleta hasira kubwa kwa wafalme wa Babeli. Jambo hili likaleta hasira kubwa kwa viongozi wa Babeli. Kuona mtu tena mgeni anaingia Babeli anakataa kushuhudia sanamu, sanamu ambayo mfalme anashuhudia, sanamu ambayo viongozi wote wa nchi wanashuhudia, sanamu ambayo matajiri wote wa nchi wanakwenda kuinama mbele ya sanamu. Lakini kijana mdogo wa umri wa miaka 20 anakataa kwenda kuiabudu sanamu, anaomba mara tatu. Ikawa shida kwa Danieli, ikafanywa njama kwa ajili ya Danieli. Basi wakapita kwa nyumba ya Danieli, wakaona Danieli iko anaomba Mungu mara tatu kwa siku.
Mwambia mfalme kama nilivyosoma hapa, mfalme, huyu Danieli hakujali. Huyu Danieli hakujali wewe, na marufuku iliwekwa ya kwamba kila mtu atakataa kuabudu sanamu atatupwa katika tundu la simba. Na watu wote wakasema okay, ni hivyo basi. Hali ilipofika mahali hapo, Danieli alikuwa katika hali ngumu, lakini hali ya ugumu wa Danieli, usuluhishi wa tatizo kubwa la Danieli ilikuwa ni yale maombi anaomba mara tatu kwa siku na kufunga. Haleluya, haleluya. Angalia ndugu yangu, ninakuambia katika Yesu Kristo, maombi haya ambayo tunaomba, maombi haya ambayo yanapangwa na watumishi wa Mungu, ukiyapuuzia, ukiyachukua kama kitu rahisi rahisi, ukiyachukua kama kitu legelege, mbele yako yapo yaliyo mbele yako, hautaweza kuvuka, hauvuki kamwe. Ikiwa utachukua maombi haya, tunapangiwa tutaomba siku 20, siku 15, siku 7. Hii maombi ni mafunuo ya Roho Mtakatifu kupeleka kanisa kufika kwenye malengo ya Mungu. Haleluya, haleluya. Jambo hili likawa msaada kwa Danieli. Wakamwambia mfalme, mfalme akasema ndiyo, tumeweka sahihi, tumeweka sahihi, tumesema watu watupwe ndani. Lakini mfalme alikuwa hafurahii sana. Soma verse ya 18. Alikuwa hafurahii kumtupa Danieli katika tundu la simba, kwa sababu Danieli alikuwa amekwisha kutafsiri ile ndoto ambayo ilishinda wote wa Babeli kuitafsiri. Ndio lilikuwa majuto ya mfalme kusema, mfalme Danieli, kama tutakutupa Mungu wako atakuhudumia huko katika tundu la simba. Hakuwa tayari kumtupa ndani, sababu Danieli alikuwa amekwisha kumhudumia. Danieli alikuwa amekwisha pindua mazingira ya Babeli kwa njia ya maombi na njia ya maono na njia ya ndoto ambazo Mungu ampa, na mfalme alikuwa ameelewa kitu kama hiki kama kwa sahihi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba wakamshika Danieli, wakamshika Danieli kwenda kumtupa katika tundu la simba. Lakini kuna jambo moja la ajabu nimeliona, na niliomba nijue uhakika kilitokea kitu gani kabla hajaingia katika tundu la simba. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiamuru, ananiambia kwamba kabla Danieli hajaingia katika tundu la simba, Mungu alikuwa amekwisha kufunga vinywa vya simba. Haleluya, haleluya. Mungu alikuwa amekwisha kushona kabisa vinywa vya simba kabla Danieli hajaingia. Walikwenda kumtupa Danieli katika tundu la simba, simba wamekwisha kufungwa vinywa tayari, vinywa vimezibwa, hakuna cha kumdhuru. Haleluya, haleluya. Mbia mwenzako tuna Mungu mbele yetu. Haleluya. Vinywa vya simba vilikuwa tayari vimezimwa. Wakamtupa Danieli katika tundu la simba, wakifikiria kwamba simba wamemtafuna huko ndani, wanamtupa ndani. Biblia inasema ya kwamba wakachukua jiwe, wakaweka jiwe kwa mdomo wa shimo, wakakamata na mihuri ya mfalme, wakaweka na mihuri, wakagonga na mihuri, kuwa Danieli anaweza labda akatoka ndani. Haiwezekani. Yesu alifufuka na sisi tutafufuka. Haleluya. Hata waweke, hata shetani waweke mihuri na majiwe, tutafufuka tu. Haleluya, tutafufuka. Danieli wakamtupa ndani ya tundu. Aliposikia ndani ya tundu, anashuka ndani ya tundu la simba, anaingia katikati ya simba. Labda simba wakaona ya kwamba labda kuna simba mwingine mkubwa ameshuka katikati yao. Haleluya. Ona ulinzi wa Mungu. Wakafikiria kwamba kuna simba mwingine aliye na uwezo kuliko wao ambao wanakuwa katikati. Sasa Danieli anasimama katikati na simba wanamzunguka, wananusa, maana mwili wa Danieli ulikuwa ni harufu ya manukato matakatifu ya Mungu. Haleluya! Hakuna kukugusa ikiwa na njaa Roho Mtakatifu na maombi, hata shetani angetisha hataweza kuvuka. Haleluya, haleluya. Jaza Roho Mtakatifu na maombi, kufunga na kuomba, na ujua umuhimu wa kufunga na kuomba. Danieli akakaa humo, yuko salama, mwanaume yuko anatembea tembea katika simba. Simba wanamuona, watu wanaangalia hivi.
Anatembea, anatembea katika tundu, anatembea katika tundu. Biblia inasema kama mfalme walifikiri Danieli ametafunwa, labda waende kuangalia mifupa. Biblia inasema asubuhi mfalme akainuka akaenda kwenye tundu la simba kuangalia. Anafika kwenye tundu la simba, anakutana mihuri iliyogongwa yote imesambaratika. Anakutana jiwe limeondolewa linakuwa kando. Anaona mwanaume anatembea tu katika tundu la simba. Haleluya! Bwana akamwambia Danieli, ondoka, shuka, panda katika tundu la simba uje huku. Haleluya, haleluya! Ninakupeleka kwa ujumbe huu asubuhi ya leo, ujue wewe ni nani katika Kristo. Ujue wewe ni nani katika Kristo na kitu gani umepata kutoka Mungu.